Vipi? Wewe unaona Tanasha, wewe unaonaje? Ujio wake umeonaje?
Unajua Tanasha wana kama hajaja hivi. Kama tupo wenyewe tu Tanzania.
Eh? Eh? Attention ya Tanasha na attention ya Zari kuna vitu kidogo.
We Zari kiboko.
Eh?
Zari kiboko huyo.
Ingawa nimeona kakulipua.
Zari kiboko.
Kakulipua.
Bwana niko
Juma nimeona comment Zari kakulipua. Sasa alivyokulipua nikasema, sasa rafiki yangu Juma kwa mdomo wote, Juma kwa kutaipu kote, mbona hamjibu?
subiri.
Tatizo nini? Mbona hataki kumjibu Zari? Nini kilichokukuta?
Pale kwa Zari. Nikwambie kitu.
Eh.
Tulia sasa kwa disi.
Au mmemwogopa?
No, sijamuogopa.
Nini kilichofanya usimjibu Zari ni nini?
Ali unanijua mimi vizuri sana.
Lakini mimi nilikuwa nategemea utalipua kwa sababu umetuma kimtoto kwanza unacheka. Ukacheka sema Juma anakuja na lingine. Ghafla nikaona nini tatizo?
Zi. Sasa pale, sijui nikwambie.
Umemwogopa Juma.
No, sijamuogopa.
Nini tatizo?
Sasa pale, unajua nilikuwa nataka nije.
Eh. Eh.
Kidogo nikachezea chambo la Mama Dangote. Mama Dangote akaniambia, mwache bwana Juma.
Ah, mama amekwambia mpotezea.
Unajua mtu mzima afu mama yangu.
Ah, kweli mama kama amekwambia kweli.
Kwa hiyo nikaika heshima na hekima. Lakini Zari mimi unajua mimi watu hawajanisoma.
Na nimehisi tu kuna kitu. Ila mama nampenda Zari.
Mama anampenda Zari sana.
Mama nampenda Zari. Nimegundua hicho kitu.
100% anampenda.
Hajataka umvunjie heshima.
Hajataka nivunjie heshima.
Kweli.
Alafu pili mimi nikwambie kitu.
Na umemheshimu kwa sababu ya mama. Isingekuwa mama Dangote ungemlipua yule. Wewe umeweza kupambana na Mange Kimambi.
Sana zamani. Ya.
Umepambana na Mange Kimambi.
Kama nimeweza kupambana na Mange Kimambi.
Sasa ukishindwaje kupambana na Zari?
Yeye.
Na mimi nilikuwa najiuliza hiyo, kama Juma amepambana na Mange Kimambi, yani kapambana naye mwanzo hadi mwisho.
Wewe.
Inakuwaje ashindwe kupambana na Zari?
Alafu Zari nikwambie kitu. Mimi na Zari tumebato. Mimi na Zari tunaweza kukaa sehemu moja.
Eh. Eh.
Umeelewa vizuri? Kwa sababu Zari anapenda story na mimi napenda story.
Eh.
Zari ni mtu ambaye aboi kukaa naye. Yani Zari mtandale kabisa, yani ile nipe nikupe.
Ila na mkono kama paja. Kweli Juma, ongea tu ukweli.
Nikwambie kitu kimoja.
Ni mnene.
Shida ni moja. Shida point ni kwamba
Sijui yani ile filter kanunua, sijui yani ile nia kuedit sijui kanunua wapi. Unajua yani hey, I say mambo ni mengi.
nikwambie kitu. Wewe unamjua Zari. Unamjua vizuri Zari.
Vizuri sana nishamtengeneza nywele.
Zari mimi nilikuwa kwenye kipindi. Kwa hiyo nilikuwa natengeneza ile kutengeneza attention fulani. Unajua sometimes hawa wasanii wetu unajua kabisa hapa tukuambia hivi inakuwa hivi, na nilikuwa kazini.
Inakuwa hivi. Okay.
Lakini ile interview nyingi nilikuwa namsifia Zari. Nilikuwa sema ndio imekuja tofauti, wa Mbeya wamechukua vile vipande vya kuchoma vile.
Vile vya kuchoma.
Ehe.
Zara, unajua Zara anapenda kusifiwa sana. Kama Zari hujamsifia ndio kama vile manake na ukiona ameongea vile imemuuma.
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 Umeelewa vizuri, lakini tupo poa sasa hivi.
Kweli eh?
Nimeongea naye Zari.
Ah, wewe sikiunganishi ni mama. Mama akipiga simu anambia yeye mpotezee Juma Lokole.
Licha ya mama, licha unajua nikwambia nilichokifanya. Wewe mimi naye tunajuana, ni story tunajuana vizuri tu.
Usiniambie.
Zari ile nilikuwa nasubiri wachambe afu nije nimpost Zari. Pap! Makopa kama wote ni.
Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe YouTube channel yetu, lakini pia unaweza kutupata kupitia www.gqtvonline.com.